Danieli 7:25.
Nasema nini?
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Na tuliona jana. Soma.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Naye ataazimu kubadili majira na sheria, Ataazimu kubadili majira na sheria, Ataazimu kubadili majira na sheria, Sheria za Mungu atabadilisha, hazitabaki kama Mungu alivyosema katika maandiko, atazibadilisha.
na sheria. na sheria. na sheria.
Pia atabadilisha majira, time and law. He will change time and law. Angalia time ambayo unatumia kwa sasa kwa simu yako, kwa mfano, saa hii ni saa ngapi msomaji? Unajua zilibadilishwa na watu hawana habari. Imesema saa hii ni saa ngapi?
Imeandika 7.
Imeandika 7, si ndio?
7, 8.
7 o'clock. 7 o'clock. Sikiliza, imeandika 7, lakini mtu akikuuliza saa hii ni saa ngapi, unasema ni ngapi? Si unasema ni saa moja?
Saa moja.
Si unasema ni saa moja?
Ndio.
Lakini ukiangalia saa imeandika ngapi?
Imeandika 7.
Lakini wewe unasema ni ngapi?
Ni saa moja.
Na imeandika ngapi?
Imeandika 7.
Lakini wewe unasema ni ngapi?
Saa moja.
Unasema ni moja, si ndio?
Ndio.
Na imeandika 7. Ikiandika 8 unasema ni saa ngapi?
Nasema saa 2.
Lakini imeandika Ni nani aliwaroga?
8.
Ama ni mwalimu gani aliwafundisha shule? 7 is same as 1 ama 8 is same as 2. Kukitokea mwalimu kama huyo, si atafungwa? Ni nani atakubali mtoto wake? Ni mzazi yupi atakubali mwalimu amwambie amfundishe mtoto 1 1 1 is same as 7? Ni mzazi mgani huyu? Ama ni serikali gani chini ya dunia? Chini ya dunia nauliza, kama hatatafutwa, si atatafutwa na mkuu wa education. Wewe unafundisha watoto nini? Hiyo shule inafungwa mara moja, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa masaa mbona muulizangi? Mbona waulizi? Maana mfalme wa dunia amegeuza na amekohoa, aligawa dunia kwa vipande vipande, akafaulu. Amebadilisha sheria za Mungu, na nitakuonyesha ni sheria gani amebadilisha. Sheria ambazo zimefanya dunia ya Mungu, dunia hii iko na laana, wanadamu wanapata laana. Nitakuonyesha majira alibadilisha tayari. Sikiliza, ikiwa imeandika 9, wanadamu wanasema ni ngapi?
Saa 3.
Na imeandika ngapi?
Imeandika 9.
9, si ndio?
Ndio.
Alafu kuna mtu anakwambia na hesabu saa yangu kwa Kiingereza. Unajua saa yangu ni ya Kiingereza, si wanasema hivyo? Kwani shule ulisoma Kimeru ndio kuja udanganya watu ati saa yangu nasoma kwa Kiingereza? Sikiliza. Ati I see my clock in English, wewe. Na imeandika 7, alafu nasema ni saa 1. Angalia. Sasa tufanye hivi. Wewe unasema unahesabu kwa Kiingereza?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na umesema 1 kwa Kiingereza ni 7. Si umesema ni 7 kama saa hii?
Ndio.
Si ni saa 1?
Ni saa 1.
Imeandika 7, si ndio?
Ndio.
Mimi nikupatie kwa Kiswahili, nafaa nikupatie moja ya ukweli. Maana hiyo 7 ya Kiingereza ni moja ya uongo, si ndio?
Ndio.
Sasa kama wewe utashikilia hiyo 7, mimi nataka nikupatie ngiri moja kwa Kiswahili. Ngiri moja kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili.
Si ngiri moja kwa Kiswahili ni moja.
Ni moja tu.
Alafu wewe moja yako ni 7, si ndio?
Ndio.
Nikupatie ngiri moja, unirudishie kwa Kizungu. Unafaa unirudishie ngapi?
Ngiri 7.
Nani atakubali? Nani atakubali?
Hakuna.
Si unaona hata hiyo ingia akilini. Twende kwa chifu saa hii tuandikishane, nimekupatia ngiri moja kwa Kiswahili, unirudishie kwa Kiingereza 7000, 7000. Nani atakubali?
Hakuna.
Lakini mbona kwa masaa mmekubali? Maana huyu aliazimu kubadili majira na sheria.
Ni sheria.
Alibadilisha majira na nchi katulia, nchi kapokea. Anawaambia dunia masaa, yani anawaambia dunia masaa inaanza saa 6 ya usiku. Hiyo uongo. Si mnatokanga saa 6 ya usiku mkiangalia igonge 6, igonge saa 6 sharp, watu wanaanza kushangilia.
Kushangilia.
Mwaka wa Mungu unaanzanga jioni. Si usome Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5. Sikiliza. Angalia, angalia. Katika utawala wa 4, the fourth kingdom, hapo ndio kunatoka uasi na Antichrist anatoka hapo, anabadilisha sheria za Mungu, anabadilisha mpaka ibada, analeta uongo, na kuna watoto wake wanaeneza uongo, hata hapo wako na makanisa zake kama hamna habari. Sikiliza, sikiliza. Soma andiko. Mungu anasema nini?
1:5 Genesis nasema haje?
Inasema hivi: Mungu akaita nuru mchana,
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
siku moja.
Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza saa ngapi?
Jioni,
Maandiko yanasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza inaanza lakini siku ya mpinga Kristo inaanza saa ngapi?
siku moja. Jioni, jioni, Saa 6 usiku.
Na leo wanadamu wamekubali kuanza siku yao saa ngapi?
Saa 6.
Kwa hiyo wamekubaliana na
mpinga Kristo.
Mwanafunzi wa Yesu wa kweli anaanza siku yake jioni. Wakati jua inaanguka, jua inaanguka, siku imeisha na ingine Kwa mfano, saa hii tuko siku nyingine, lakini Antichrist masaa zake zinasonga songa mpaka saa 6 ya usiku, Lakini ya Mungu iliisha kitambo.
imeanza. ya usiku.
Sikiliza, masaa ya Mungu yanaanza jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu aliumba jua ili iweze kutenga. Hebu soma verse 14 hapo, sikiliza. Jua iweze kutenga majira na kuambia watu nyakati. Usome
Mwanzo 1:14 inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni,
na iseme, Mungu akasema, na iwe mianga. Tunaona stars, tunaona moon, mianga, tunaona sun.
Anasema hivi, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbinguni,
Soma. katika anga la mbingu, alafu
ili itenge kati ya mchana na usiku,
ili itenge kati ya mchana na Kwa hivyo mwanga ndio unatenga kati ya mchana na usiku.
usiku. Na usiku.
Sasa hii tumeingia nini? Usiku, sio?
Ndio.
Kwa hivyo imeshatenga mchana, imeisha, na siku nyingine Kwa hivyo siku inaisha jioni, wakati jua inaanguka hivi, siku nyingine Kwa hivyo Mungu aliweka mwanga mkubwa, jua, mwanga mkubwa utenge mchana na usiku.
imeanza. imeanza.
Siku ikiisha jua inaanguka na siku nyingine na Malizia.
inaanza. Nayo iwe ndiyo dalili na majira ya siku na miaka.
Na Mungu anasema tutumie mwanga mkubwa kwa kujua dalili na miaka na nini ingine,
na majira na siku,
na majira na siku. Hiyo ndio kalenda ya Mungu, hiyo ndio saa ya Mungu. Angalia, angalia, angalia. Lakini watu wamekubali. Mfalme wa nne amewaletea mafundisho ya uongo, maana maandiko yalisema Antichrist ama mnyama huyu wa nne hatanena kinyume chake aliye juu. Angalia, amebadilisha pia sheria za Mungu. Sheria za Mungu zingapi? Nisaidie, kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8, anzia verse 3. Sheria za Mungu ni ngapi? Angalia, sheria za Mungu zilikuwa 10, lakini Antichrist ama katika utawala huo wa nne, mfalme aliyeinuka alibadilisha sheria za Mungu. Inamaanisha atawachana na sheria za Mungu na atafundisha watu wajiepushe na sheria za Mungu, kisha wapatie zake. Katika sheria ya Mungu ilisema haje? Soma verse 3. Soma hiyo.
Kutoka 20 mstari wa 3.
Nasema haje?
Amri ya kwanza inasema hivi.
Amri ya kwanza inasema
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila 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 Kwa hivyo Mungu wa Biblia na hataki wanadamu wajiingize kwa ibada ya wamwabudu Mungu wa pekee wa kweli.
mimi, mimi, mimi. ni mmoja, miungu,
Sikiliza amri ya kwanza hiyo. Soma.
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
na iseme Mungu akapiga marufuku usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Lakini katika sistemu hii tutaweza kuona kuna kanisa leo duniani inayobeba masanamu. Hiyo weka kwa akili, usisahau. Kanisa inayochonga masanamu, wamechonga Mama Maria, wamechonga Yusufu. Lakini katika amri ya Mungu ya pili, Mungu anapinga uchoraji, yani utengenezaji wa masanamu. Leo watu wanaenzi masanamu. Mungu alipiga marufuku. And that is the second command. Inamaanisha wale watakaoenda kinyume na sheria ya pili wakatengeneza masanamu watakuwa wameingia kwa ibada ya shetani, watakuwa wameenda kinyume na Mungu. Soma amri ya tatu.
Amri ya tatu inasema,
soma,
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amri ya tatu hiyo. Ya nne.
Ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato Uitakase.
uitakase. Siku sita fanya kazi.
Mungu anasema siku sita fanya fanya
kazi, kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato,
Lakini siku ya saba ni Sabato
ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Mungu anasema tufanye kazi siku hii?
Hapana.
Sio ni Biblia?
Ndio.
Anasema tusifanye kazi katika siku Sasa nataka tujenge mada kwa hii mada, kwa hii Sabato, hii amri ya Ya nne.
ya saba. nne.
Na bado usisahau kuna amri ya pili ya uchongaji Hiyo tutaangalia kesho, si ndio?
masanamu. Ndio.
Na kuna amri ya kwanza ya Mungu Kwa hivyo wote watakaovunja sheria hizo, mbingu itakuwa ni mtihani kwao, hawataiona.
mmoja.
Sasa nataka nikuje hapa, maana hapa ndio meja. Leo watu wamekataa Sabato ya Mungu, wamekubaliana na shetani kupinga Sabato ya Mungu, maana Mungu ameweka Sabato. Leo watu wanasema hapana, Sabato ilikuwa ni Waisraeli. Hujaona watu kama hao? Sabato ni wana wa Israeli. Sikiliza, Mungu alimwambia Musa hivi. Hebu nisaidie Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 29 verse 14. Mungu alimwambia hii Sabato itabaki ya Waisraeli peke yake, ama itakuwa mpaka ya nani? Angalia. Lakini leo kuna wachungaji wanafundisha, wewe waachana na hiyo, hii ilikuwa ni ya wana wa Israeli. Yesu alipokufa msalabani ikaishia hapo. Kama kuna mtu ako na hiyo mawazo, akaribia hapa, mtaweka kiti ya maswali, akuja atutolee ushahidi. Yesu alipokufa msalabani Sabato iliisha. Ushahidi tunaomba. Soma andiko.
Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake wa 14.
Soma.
Maandiko yanasema hivi: wala sifanyi na ninyi peke yenu.
Na iseme, Si Mungu alimuita Musa aende kuchukua amri 10 katika mlima Sinai?
Ndio.
Na Mungu akaandika kwa kidole chake hizo amri 10.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mungu akasema waambie wana wa Israeli washike ile agano, si ndio?
Ndio.
Sasa Mungu anaendelea kusema sifanye agano hili na nyinyi peke yenu. Soma.
Anasema hivi, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili.
Soma.
Na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo.
Agano hili inahusu yeye ambaye amesimama na Musa kipindi kile, alafu
mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo,
mbele za Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwa pamoja na Musa kipindi Kwa hivyo hizi amri zinahusu watu maana hii ndio katiba ya Mungu.
kile. wote,
Hii ni katiba ya Mungu. Angalia sheria za Mungu zenye zinaongoza watu katika ibada, 10 commandment. Lakini leo watu wamefunika maji, hawataki kuziona, lakini wako kwa ibada wanarukaruka ndani ya kanisa, si ndio?
Ndio.
Wanasema wako kwa ibada, lakini wameachana na amri ambazo zinafaa zirecognize ibada ya Mungu ya kweli duniani. Wameachana nazo. Andiko imesema amri hizi hazikuwa zinahusu Musa peke yake. Kwa hivyo kama ulikuwa na mawazo ya kusema ni za wana wa Israeli, mimi nimetoa andiko ilikuwa inahusu pia na hao wasiokuwa Waisraeli, pia naye inawahusu, si ndio?
Waisraeli inawahusu, Ndio.
Angalia Sabato ya Mungu leo mpiga Kristo ameibadilisha, ameigeuza, akaanzisha yake ya Jumapili. Kama una habari, leo watu wanakusanyika siku ya Jumapili, wanafunga duka zao, wanaelekea kwa ibada, si ndio? Sasa mimi nauliza na wachungaji wenye wanapatikana eneo hili, ni andiko gani linakubali mfanye ibada siku ya Jumapili? Kwenye hii Biblia mimi sijawahi ona andiko kama hilo. Mimi naona manabii walikuwa wanatunza Sabato. Angalia, hebu tuangalie nabii mmoja. Si tumeona Musa ametunza Sabato, si ndio?
Ndio.
Wacha niulize Ibrahimu, wewe Ibrahimu unasemaje kuhusiana na sheria za Mungu? Si Ibrahimu ndio baba wa imani?
Ndio.
Watu wanajipiga kifua, Ibrahimu ni baba wa imani.
Ndio.
Nisaidie Mwanzo 26 mstari wake ni wa 5.
Inasema hivi:
Wapendwa, tuangalie ukweli wa Mungu, turudi katika misingi ya maandiko, tuache kusikiliza watu, tutapotea, tutajitenga na ukweli na mwishowe tutakuja kulia. Soma andiko.
Mwanzo 26 mstari wake ni wa 5 inasema,
Nimeanza na baba wa imani. Sikiliza anasemaje?
Yangu
Ibrahimu akahifadhi maagizo ya Mungu Ati nini?
na amri zangu. Na amri zangu.
Ati nini?
Na amri zangu.
Kwa hivyo Ibrahimu alijua amri za nani?
Za Mungu.
Alijua amri za nani?
Za Mungu.
Na amri za Mungu ni ngapi?
Ni 10.
Ni 10, ndio?
Ndio.
Ibrahimu alishika amri za Mungu. Huyo ni nabii, baba wa imani. Sasa wewe ukisema mimi ni mtoto wa Ibrahimu na ufanye kile ambacho Ibrahimu anafanya, basi wewe si mtoto wa Ibrahimu.
Ni kujibandikiza kwa Ibrahimu na wewe sio mtoto wake. Angalia. Unajua hii amri peke yake hii, na hii ndio naongelea. Na ukumbuke kuna amri ya pili yenye Mungu amesema usichonge sanamu. Hiyo tutaongelea siku nyingine. Kesho usiondoke hapa. Nakwambia mambo yenye utasikia hapa ni ya ajabu. Mambo ambayo huwezi sikia mchungaji akizungumza. Angalia. Watu wamevunja amri. Amri ya nne. Amri ya nne. Leo mtu ni Mkristo anakubali kuiba.
Hapana.
Anakubali kuzini.
Hapana.
Si wanafundisha kwa kanisa wanasema waacha kuzini, waacha kuiba, si ndio?
Ndio.
Si hiyo ni amri ya Mungu inasema usiibe. Inasema usizini.
Ndio.
Inasema waheshimu baba yako na mama yako, ni amri ya sita, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo wamekubaliana na amri zingine zote, lakini walipofika kwa amri ya nne wakafunika macho, wakavaa miwani ambao wakasema hii tuachane nayo. Angalia, wameachana nayo lakini wamekubali zingine. Umeona kuanzia amri ya tano kuelekea amri ya tano inasemaje msomaji? Inasemaje?
Waheshimu baba yako na mama yako.
Si watu wanayefundishwa kwa makanisa waheshimu wazazi wao?
Ndio.
Wachungaji wamekubaliana na hiyo amri ya tano, si ndio?
Ndio.
Amri ya sita inasemaje?
Amri ya sita inasema usiue.
Usifanye nini?
Usiue.
Si watu wanafundishwa kwa makanisa wasiue?
Ndio.
Kwa hiyo wachungaji wamekubaliana na hiyo ya kwamba tusifanye nini?
amri Tusiue.
Si ndio?
Ndio.
Amri ya saba
inasema hivi, usizini.
Usifanye nini?
Usizini.
Si washirika wanakubaliana na hiyo?
Ndio.
Kuzini ni mbaya.
Ndio.
Soma.
Amri ya nane Usiibe.
inasema aje? Usifanye nini?
Usiibe.
Kuna pastor anaweza hubiri kuiba ni vizuri, si atasema kuiba ni vibaya?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Soma amri ya tisa.
Inasema hivi, usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako Soma amri ya 10.
uongo. Inasema hivi, usitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani. Kwa hivyo inakataza watu waridhike na kile walicho Sio ndio injili kwa makanisa?
wasitamani, nacho. Ndio.
Si ndio? Arudi amri ya 4.
Amri ya 4 inasema, ikumbuke siku ya Sabato.
sikiliza, Alafu mtengeleze hii nini ya huyu. Napiga kelele sana. Sijui shida ni
receiver iangalie saindi.
Angalia. Amri ya 4 inasemaje? Inasema nini?
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato,
ikumbuke siku ya Sabato, uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Ezekieli wa Mavueni amekubaliana na hii?
Sabato. Hapana.
Anafundisha hii?
Hapana.
Ng'ang'a anafundisha hii?
Hapana.
Lakini ya tano
anafundisha, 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 wameikataa, Ndio.
ya sita ya saba lakini hii wamekataa, si ndio? Hata mwenye alipeleka watu Shakahola alikuwa anafundisha hii?
Hapana.
Si alikuwa anakubaliana na hii?
Hizo zingine zote.
Lakini ya 4 hawakufundisha Kwa hivyo wamevunja moja, si ndio?
hawakufundisha watu. Ndio.
Wamevunja moja. Wacha tuone mtu akivunja moja na anajiita Mkristo kama atakubalika bingu. Nisaidie Yakobo 2 mstari wake ni wa 10. Angalia. Mtu asikudanganye ati amri ziliisha. Wewe amri ziliisha, sasa twende tukaibe. Si ziliisha?
Hatari.
Kama ziliisha sinaweza iba. Sinaweza zini na mimi bado ni Mkristo.
Ndio, Ndio.
ndio. Sasa naulizwa nini nikipatikana nimezini? Naulizwa nini? Lakini ukiona unaulizwa inamaanisha hiyo amri bado hii haijaondoka.
iko,
Bado ziko zinaongoza. Hii ni kama manyo ya kanisa. Mwelekezi, amri zinaelekeza watu katika ibada, zinatengeneza misingi yao na tabia yao. Wasiwe na Mungu mwingine, wasijichongee sanamu, wakumbuke siku ya Sabato. Hii ni manyo. Kwa hivyo hatuwezi epukana nayo. Leo mchungaji akakwambia zimeisha, huyo ni mtu anakutakia wewe uende motoni. Anakutakia ukosane na Mungu. Maana wale ambao wanakosana na hizi si marafiki wa Mungu. Siweke, soma andiko.
Yakobo 2:10 inasema, mtu awaye yote, atakayeshika sheria yote,
maana maana mtu awaye yote atakayeshika sheria zote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika
moja, amekosa juu ya yote, yote.
amekosa juu ya Na tumeona makanisa za leo zinakubaliana na amri zingine zote. Amri ngapi?
Amri 9.
Amri ngapi?
9.
Amri ngapi?
9.
Lakini ya 4 wamefanya nini?
Wameikataa.
Na maandiko yanasema ukikubaliana na zingine halafu achana na ya 4 ama moja, umeharibu Kwa hivyo wewe unahesabiwa wewe ni mvunja, Umevunja nini?
zote. ni mvunja sheria. Sheria.
Na wale wenye wanavunja sheria wataenda mbinguni?
Hapana, hawaendi. Tusome 12 hapo. Sikiliza.
Inasema hivi 12.
Usijidanganye tunaenda mbinguni na ushiki amri zote. Usijidanganye. Kwa nini? Soma hiyo.
Inasema hivi, semeni ninyi,
maana maandiko yanasema semeni nyinyi
na kutenda kama watu watakaohukumiwa,
na kutenda kama watu watakao
hukumiwa.
Basi kuna hukumu siku ya mwisho.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kuna hukumu siku ya mwisho.
Ndio.
Sasa mimi nauliza wale wanaosema hizi zimeisha, Mungu atawahukumu kupitia nini? Mungu atawahukumu kupitia nini? Saa hii ukiitwa na Koome jaji mkuu, unahukumiwa na sheria za Kenya, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na pia kwa maandiko kuna hukumu, si ndio?
Ndio.
Usome Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 12. Angalia, wale watakaoenda motoni walionekana kuwa hawakushika amri za Mungu. Kwa hivyo hukumu yao itakapoamuliwa, wao ni moto wa jehanamu. Lakini wale walioshika amri za Mungu wanastahili uzima wa milele. Waliishi kulingana na amri za Mungu wanastahili uzima wa milele. Wale ambao walizivunja, moto wa jehanamu. Kama vile wale ambao wamevunja sheria za nchi leo wako Kamiti, si wako prison? Wamevunja sheria za nchi, si ndio? Si wamefungwa?
Ndio.
Wamefungwa, si ndio?
Ndio.
Lakini wewe uko huru sasa hivi unatembea. Maana
hujavunja.
Kwa hivyo sheria haikuhusu wewe, maana wewe umeishi, Lakini mwenye ako ndani ako chini ya sheria, ako kwa prison.
umeishika. ya sheria,
Sasa hivyo hivyo hata kwa mambo ya Mungu, sheria za Mungu, wote watakaovunja Mungu atawatupa kwenye ziwa la moto, maana wataitwa waasi, wavunjaji sheria za Mungu. Soma andiko
Wathesalonike
2:12, wa Wathesalonike wa pili
2:12 nasema,
sikiliza.
Inasema hivi, ili wahukumiwe wote,
ili wahukumiwe wote
ambao hawakuamini kweli,
ambao hawakuamini Kwa hivyo watu ambao hawataamini kweli
kweli. watahukumiwa, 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 watahukumiwa.
watahukumiwa, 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 Hawakukubali sabato ya Mungu ambayo ndio sabato ambayo manabii wanakubali, sabato ambayo Yesu alikubali, Unajua kwa Biblia, mimi nimesoma Biblia yote, angalia, sijawahi ona nabii yoyote anayekubaliana na ibada ya Jumapili, sijawahi, sijawahi.
kweli, wanakubali, alikubali.
Hebu tuangalie Isaya. Si tumeona Ibrahimu alishika sheria za Mungu?
Ndio.
Tumeona Musa alishika sheria za Mungu?
Ndio.
Tuangalie Isaya anasemaje. Isaya, inawezekana wewe ulifanya ibada yako Jumapili. Isaya 58 mstari wake ni wa 13. Tunakuja pole pole mpaka kwa mitume. Alafu wewe ujiulize, ukienda ibada Jumapili umesikiliza nani? Umefuata nani? Andiko gani? Ama unavunja sheria za Mungu na hujui? Soma andiko.
Isaya 58 verse Verse 13 nasema, Kama ukigeuza mguu wako,
13. soma. Isaya anasema kama ukigeuza mguu wako, usihalifu sabato,
usihalifu sabato, usifanye anasa yako,
usifanye anasa katika siku hiyo,
siku ya utakatifu wangu, ukiita sabato siku ya furaha,
ukaita sabato siku ya furaha,
na siku takatifu ya Bwana,
na siku takatifu ya Bwana,
siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Soma.
Ukiitunza, kwa kutozifanya njia zako wewe mwenyewe,
ukiitunza kwa kutozifanya njia zako wewe Kwa hivyo Isaya anasema siku ya sabato haufai kufanya ni siku ya kusema ni siku ya sabato ya heshima, si ndio?
mwenyewe. kazi, Ndio.
Si amekubaliana na sabato?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si amekubaliana naye?
Ndio.
Wacha tuulize. Hebu nisaidie hiyo 56, hiyo kitabu cha Isaya kwanza kabla tutoke. Nafikiri ni mstari wa pili. Angalia kama ni hiyo. Angalia. Kwa hivyo shetani ako na chuki na sheria ya Mungu ya saba, ambayo hapa ndio kunatambulisha ibada ya kweli duniani. Hapa yeye akakuja na yake. Akakuja na yake Sunday, siku ya jua. Sun nasimamia jua. Siku hii ilikuwa inaabudiwa jua zamani, wapagani walikuwa katika ibada ya jua. Utawala wa Kirumi ulipoingia ukaifanya ukabadilisha ukawa ni siku ya Wakristo, lakini zamani ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Sunday, siku ya kuabudu jua. Soma andiko.
Isaya 56 verse 2 inasema, heri afanyaye haya,
na iseme, Sikiliza maandiko, Isaya anaendelea kutilia mkazo. Heri afanyaye haya.
Na mwanadamu ayashikaye sana,
Na mwanadamu ashikaye sana.
azikaye sabato asizivunje.
Kwa hiyo Isaya anaendelea kusema mwanadamu ashike sabato na asifanye nini?
Asivunje.
Asifanye nini?
Asivunje.
Na wote watakaovunja sabato ya Mungu watafanyiwa nini?
Watahukumiwa.
Nisaidie kitabu cha Kutoka, ingekuwa umefika hapo. Watafanyiwa nini? Wale ambao wanafanya kazi siku hii na wale ambao hawaendi ibada siku hii watafanyiwa nini? Sikiliza, na sio mimi nasema, ni Biblia. Sasa wewe kama utakasirika, kasirikia Biblia. Kama utakataa, kataa ukweli, maana hiyo ni Biblia tunasoma. Na bado nangojea nabii mmoja aliyefanya ibada siku ya Sunday, nabii mmoja ama Yesu. Soma andiko
Kutoka 31:15 inasema, kazi itafanywa siku sita,
sikiliza, Mungu anaendelea kusema kazi itafanywa siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe Soma.
kabisa, takatifu kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana.
Takatifu takatifu Tuende.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote,
Mtu yoyote ambaye ataendesha bodaboda katika siku hii,
katika siku ya sabato,
mtu yoyote ambaye atafungua duka yake katika siku hii, mtu yoyote ambaye atafanya kazi katika siku hii, soma,
hakika yake atauawa.
Ngojea kuuawa na Bwana. Maandiko yamesema hakika yake maana atakuwa amevunja sheria ya Kwa hivyo atahukumiwa kwa kuvunja hiyo sheria ya Kwa hivyo atauawa na Bwana, katika moto wa Jitayarishe.
atauawa, nne. nne. na Bwana jehanamu.
Na kama huko unajua, uanze kupiga mahesabu vile utakavyotoka, utunze sabato ya Mungu. Hivyo tu. Yesu alifanya ibada yako siku gani? Mathayo 4 mstari wake ni wa 16. Nafikiri ni Luka. Tumeuliza manabii wanakubaliana na sabato. Angalia, tumekuja kwa Yesu, tumalizie kwa mitume. Alafu nikuulize wewe, unatoa wapi ushahidi wa kufanya ibada siku hiyo? So usome hiyo andiko.
Luka 4:16 inasema, Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Soma. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya sabato Kumbe desturi yake, yaani ukisikia desturi yake ni tabia yake ama kawaida yake. Inapofika siku ya saba, sabato, anaingia katika nyumba ya akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi Kwa hivyo Yesu anatunza Wana manabii walitunza Yesu alitunza Mitume nao, nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni 13 mstari wake ni 42.
ibada, yake. sabato. sabato. sabato.
Sikiliza. Angalia sheria ya nne shetani haipendi, maana inatangaza mamlaka ya Mungu. Sheria ya nne inatangaza ibada ya Mungu, sheria ya nne. Angalia. Kwa hivyo lazima angeinua kipingamizi inayopingana na hiyo sheria. Ndio unaona ibada ya Mungu ikiisha Saturday, yeye akaleta yake Jumapili, anangojea Mungu ishe kisha analeta yake. Na watu wengi ulimwengu wamekubaliana na ibada ya shetani. Soma andiko.
Matendo ya Mitume 13:42 inasema, na walipokuwa wakitoka,
na iseme, hao ni mitume, walikuwa wanahubiri ndani ya kanisa. Sasa walipokuwa wanatoka,
wakawasihi wawaambie maneno hayo sabato ya pili.
Wakawaambia mkuje next Sabbath, yani mkuje Jumamosi kuja muendelee kutuambia hiyo maneno ya Mungu.
ijayo,
Soma verse 44.
Verse 44 inasema, hata sabato ya pili.
sikiliza, Sasa ilipofika hiyo sabato ya pili,
watu wengi karibu mji wote,
watu wengi karibu mji wote
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Walikusanyika siku gani?
Ya sabato.
Watu wengi karibu mji imeitwa sabato ya pili, Walikusanyika wasikie neno la nani?
wote, ya pili. La Mungu.
Kwa hivyo mitume nao wanakubaliana na Sasa wewe unaenda Jumapili ulitoa wapi?
sabato.
Ni andiko gani? Andiko gani hilo? Andiko gani hilo? Kwa hivyo Mkristo wa kweli anakubaliana na amri za Mungu, anakubaliana na sheria za Mungu ikiwemo sabato. Lakini wale wamependa sheria 9, wamekataa ya 4. Ukimuuliza unaiba? Hapana. Kwa nini? Ni mbaya. Unaua? Hapana. Ni nini? Mungu amekataza. Unaheshimu wazazi wako? Ndio. Unaiba? Hapana. Unashika sabato? Hiyo iliisha. Sasa ndio wanasema.
Ndio.
Kwani hii sheria ya 4 iliwafanyia nini? Kwa hivyo shetani amefaulu pakubwa kuwavunjisha watu amri ya Ya nne.
nne.
Na mna habari.
Watu wa Mungu wanatambulikana kwa kushika sheria ya nne. Waebrania 4 mstari wake ni wa 9. Sikiliza. Mungu akiwa mbinguni anasemaje? Anasemaje? Soma andiko.
Waebrania 4:9 inasema, Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Soma. Basi Kwa hivyo watu wa Mungu wanatambulikana kwa kushika nini?
Sabato.
Sasa Jumapili wale wanaoenda hapo, Mungu amewahi sema hao ni watu wangu? Kwenye andiko litoke kama hivyo tu. Hiyo imesema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wanaoenda Sabato ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Wanaoshika amri ya nne ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Sasa wa Jumapili wakuje wajitetee. Hiyo ni challenge. Mnaenda siku ya kwanza ya juma, mnakusanya watu, mnafunga kazi kwa amri ipi? Ni nani amewaamuru? Sasa ni nani aliyebadilisha sheria ya Mungu akaipeleka Jumapili? Maana Mungu alikuwa amesema watu wapumzike Jumamosi, si ndio?
Ndio.
Yeye akakuja akasema hapana, nyinyi pumzikeni kesho yake. Sasa Sabato ikiisha, Jumapili ndio siku ya Sabato yangu. Sasa ni nani? Nibu weka hiyo video wewe. Sikiliza, alafu andae katekism. Sasa chini ya utawala wa Kirumi kuliinuka kiongozi ambaye aliitwa Constantine. Sabato ya uongo ya kwanza ikashikwa duniani, inaitwa Jumapili. Jumapili ni sabato ya uongo. Aliamrisha kazi zifungwe, akaamrisha watu watulie. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mwaka wa 330, nafikiri 321 AD. Sikiliza, tuulize sauti. Tunauliza padri, tuambie sabato ya Mungu ni gani na kwa nini nyinyi mnaenda sabato ya uongo ya Jumapili? Kwa nini?
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Aweka pause.
There is
Anasema ameweka $1,000 kwa mtu yoyote ambaye atapata andiko ambalo lina support siku ya Jumapili. Unajua $1,000 ni pikipiki mpya. Ni kama 150,000, si ndio?
Ndio.
Almost 150. Pikipiki mpya. Huyu anasema nimetoa hizo pesa. Yule mwenye atanitolea andiko, na ni Mkatoliki huyu, anatuma challenge, anapeana challenge, anasema yule mwenye atatoa andiko ya kwamba sabato ya Mungu ilibadilishwa ikapelekwa Jumapili, nitampatia hizo $1,000.
Dollars.
Tuendelee kumsikiliza.
No such law in the Bible.
Hakuna sheria kama hiyo kwa Biblia.
It is a law of the Holy Catholic Church alone.
Weka pause. Anasema it is the law of the Catholic Church alone. Ni sheria ya Jumapili ya kanisa Katoliki peke yake.
Ya kanisa Katoliki Peke yake.
Hawa ndio walianzisha hiyo. Kwa hivyo nyinyi mko kwa siku ya kanisa ya wengine. Angalia. Kwa hivyo wote wanaoenda Jumapili ni watoto wa kanisa Katoliki Wote.
Katoliki.
Maana mwenye kuanzisha ni huyu Katoliki, ndio walianzisha hiyo sheria.
Sheria.
Siweke.
The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy.
Biblia inasema, kumbuka siku ya Sabato itakase.
The Catholic Church says,
Lakini Katoliki wanasema hapana.
by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Weka pause. Katoliki wanasema hapana, kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu naiondoa amri ya nne, Sabato ya nne, naipeleka siku ya kwanza ya jua, siku ya kwanza ya wiki.
Ya juma.
Wekelea.
And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
Na anasema dunia imenyenyekea amri ya sheria, sheria imenyenyekea sheria ya kanisa Katoliki.
Katoliki.
T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday.
Umeona?
The Catholic Mirror, September 23rd, 1893.
Walibadilisha.
Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day.
Angalia, wanakubali walibadilisha, alafu anauliza swali, ni siku gani ya ibada?
Ibada
Anasema Saturday ndio sabato ya Alafu anamalizia akiuliza ni nani alibadilisha?
Mungu.
Wanasema by my authority and power. Siwekelee kwa mamlaka ya kanisa Katoliki.
Question, why do we observe Sunday instead of Saturday?
Kwa nini tunatunza Jumapili?
Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Weka pause. Anasema tunaheshimu siku ya kwanza ya jua, ya kwanza ya wiki Jumapili, kwa sababu kanisa ilibadilisha sabato ya Mungu ikaireplace na Jumapili mwaka wa 331.
That one AD.
331 kwa mkutano wa Laodicea. Laodicea walikaa wakabadilisha. Soma, wekelea.
Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50.
Hata ukiachia tuwaulize hata kwa katekisimu yao siko hapo.
Ndio. Wanasema hivi, katika Agano Jipya,
wanasema haja wanasema katika Agano Jipya siku ya Bwana
siku ya Bwana, ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Wanasema kwenye katekisimu yao, wanaambia Wakatoliki, katekisimu ya maswali na majibu inatoa answers and questions za imani ya Katoliki, wanavyoamini.
vile Wanavyoamini.
Anasema siku ya Bwana ilibadilishwa. Alafu
anasema hivi, katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa.
katika Agano Jipya Wanasema katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa
na kuwa siku ya Jumapili.
Wakasema na ikawa siku ya Jumapili,
siku ya kwanza ya juma.
Wakasema ni siku ya kwanza ya Sasa tunauliza ni andiko gani linasema sabato ya Bwana ilibadilisha katika Agano Jipya?
juma.
Kunayo andiko hata moja?
Hakuna.
Yesu akasema nimebadilisha.
Hapana.
Lakini kwa katekism ndio inapatikana walibadilisha.
Walibadilisha.
Sasa walibadilisha saa ngapi? Na Mungu hana habari. Mitume hawana habari. Angalia, wakabadilisha amri ya Mungu. Angalia kwenye system hii, system ya kipapa, system ya Kikatoliki. Angalia, jana tuliona kwenye system hii, baada ya kubadilisha sheria waliweza kuwadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye hai, aliye hai. Kwa hivyo hii ni kanisa ambalo linapingana na neno la Mungu hili, na watoto wake naye wanapingana na neno la Mungu, maana wanafuata nyayo zake. Muona wameinua ishara ya jua. Hizi ni ishara wanaziinua anga hizi, zimechorwa jua, maana siku yao ni siku kubwa ya jua. Sun worship is a Baal worship, siku ya shetani, si ya Mungu. Mungu haitambui, manabii watambui, mitume waitambui, Biblia haitambui hiyo siku, hakuna. Na walianza wakiwa watu 25 kabla hata hawajaingia ibada ile ilikuweko kitambo kwenye Biblia. Ni Ezekieli 8 nafikiri mstari wa ngapi? Wa 14. Hebu angalia.
Ezekieli
Walianza wakiwa watu, walikuwa ni watu 25 ama 8. Hebu tupe habari.
Ezekieli
Saa hii ni maelfu ya watu, saa hii ni maelfu ya watu, lakini walianza wakiwa wachache. Yule ambaye alifanya ikawa ya ibada sasa ni jamaa mmoja anaitwa Emperor Constantine. Katika mwaka wa 321 AD aliweza kudeclare siku ya jua ikuwe ni siku ya kupumzika, si ndio?
Public holiday,
Watu wapumzike. Angalia, umeipata hiyo andiko?
Ndio.
Soma
Ezekieli 8:16.
Inasema haja,
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, Na tazama nini?
na tazama, Mlangoni pa hekalu la Bwana,
Mlangoni pa hekalu pa Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 24,
Walikuwako watu kama 25.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wamepatia hekalu kisogo, wameachana na ibada ya Mungu, wameipatia kisogo.
Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Nao waliabudu jua.
Walikuwa watu 20 walikuwa na abudu walikuwa na abudu walikuwa na abudu walikuwa wameipatia hekalu ya Mungu wameipatia kisogo, wanaabudu jua.
na 5, jua, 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 kisogo,
Angalia. Kwa hivyo ibada hii ya Jumapili ilianzia huko mwaka wa 21 AD mfalme Emperor Constantine aliweza kuifanya ikawa ya ibada, na hapo ndio Wakatoliki waliifanya ikawa siku ya ibada, wakaitia nguvu mpaka wa leo. Mtu yeyote ambaye anafanya ibada siku hii hakuna kesi na Mungu. Maana hata bingu, tukienda bingu, wale ambao wataenda bingu, nisaidie kitabu ni cha Isaya 66 mstari wake wa 22. Mungu amepeana sabato itunzwe, na ni sabato ambayo ni amri ya nne ambayo inajenga msingi wa imani, na bado amri hiyo itapatikana kwenye nchi mpya. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Isaya 66 verse 23 inasema hivi, na itakuwa mwezi mpya
Inasema haje? Na itakuwa mwezi mpya,
hata mwezi mpya.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
Hebu nianzie 22.
Soma.
Inasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya,
Kama vile mbingu mpya na nchi kama vile mbingu mpya na nchi Si Wakristo wanasema tunagojea nchi mpya na nchi mpya, mbingu mpya, si ndio?
mpya, mpya. Ndio.
Soma.
Nitakazozifanya,
Mungu anasema nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zake, anasema haje?
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Na sabato hata sabato.
Tuende. Kwa hivyo sabato itapatikana kwa mwezi, kwa nchi,
katika nchi mpya na mbingu mpya.
Sabato itapatikana kwa nchi kwa nchi Na wale ambao wanakataa saa hii watafika kwa hiyo nchi mpya?
mpya, mpya. Hawezi.
Kwa hivyo kwa nchi mpya sabato inafanya nini?
Itakuwa huko,
ina exist. Anza kujifundisha saa hii kushika sabato ya Bwana. Hiyo ni siri na kuibia.
Inasema hivi, Na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sikiliza. Sabato hata sabato, Mungu anasema wanadamu wote watakuja kuabudu, anasema Bwana Bwana Kwa hivyo wale ambao wanamsikiliza Mungu lazima watii sheria ya nani?
wa majeshi, wa majeshi. Ya sabato, hiyo.
Sheria ya Mungu ya nne Na shetani haipendi, akaanzisha ya yake ya kwanza ya siku ya wiki.
yake
Sunday is the first day of the Of the week.
week.
Angalia, akaanzisha ibada yake. Kwa hivyo leo watu wamevunja sheria ya Mungu, wameshika sheria ya shetani, na wameanzishwa na mnyama wa nne.
Ya shetani,
Mnyama wa nne. Angalia, mnyama wa nne pia ameanzishia ibada ya masanamu, ibada ya masanamu, ibada ya masanamu, ibada ya masanamu. Nisaidie kitabu ni cha Zaburi 115 mstari wake ni wa 3. Angalia. Kwa hivyo jana tuliweza kuona walidhoofisha watakatifu wa Mungu, wakabadilisha majira, na leo tumeona wamebadilisha sheria za Mungu. Angalia. Jambo lingine, wamevunja sheria ya pili, the second command, ambayo inasema usichonge
sanamu.
Mungu alikuwa amepiga marufuku, lakini ndani ya kanisa hili la Kiroma wanaenzi masanamu, wanaenzi masanamu, wanaenzi masanamu, wanaenzi masanamu. Angalia, wameinamia masanamu, wamechonga Mama Maria kwa ibada yao. Ukienda kwa kanisa yao unapata kwa mlango anakungojea, unamtolea saluti ukiingia ndani. Angalia Zaburi anasemaje? Zaburi anasemaje? Soma hiyo andiko.
Maandiko yanasema hivi, Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Soma. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
alitakalo lote amelitenda.
Alitakalo lote amelitenda.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu zao ni za dhahabu Alafu
na fedha, kazi ya mikono ya wanadamu.
Si ni wanadamu wanatengeneza hizi?
Ndio.
Kwani ni Mungu anatengeneza?
Hapana.
Ni nani?
Ni wanadamu.
Endelea.
Zina vinywa, lakini hazisemi.
Zina vinywa Zina vinywa lakini hazisemi.
Zina macho,
Zina macho lakini hazioni.
Hazioni.
Zina masikio lakini hazisikii.
Zina pua, lakini hazisikii harufu.
Zina pua lakini hazinusi. Zina mikono lakini mikono haishiki. Malizia.
Inasema hivi,
Wazifanyao
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Soma.
Wazifanyao watafanana nazo.
Wale wanaofanya sanamu hizi wanafanana na Mungu anasema hivyo.
nazo.
Aya. Si ni kanisa Katoliki?
Ndio.
Na hakuna mtu anapinga.
Ndio.
Wamevunja amri ya pili, wamevunja amri ya nne, wamekataa sabato ya Bwana, wamevunja amri ya pili, wametengeneza ibada yao. Na shetani ndiye anawaongoza hawa, kama hamna habari. Ibada yako kama iko kimaandiko, Ni ibada ya kuongozwa na shetani.
Lucifer.
Maana ibada ya Mungu inaongozwa na maandiko.
Na maandiko.
Mungu akisema msiwe na sanamu na wewe uchonge, inamaanisha umemsikiliza mwingine, sio Mungu.
Sio Mungu.
Sasa hii si kanisa la Mungu. Hii tunaweka X. Ukipatikana hapo, shauri yako. Hapa hakuna uzima wa milele.
Wa milele.
Angalia kanisa hii inanena kinyume chake aliye juu. Angalia kanisa hii tuliweza kuona jana. Sasa nataka tuingie kwenye kitabu cha Ufunuo 13. Alafu ndio tutakuja tuingie hapa vizuri. Dakika kama 15 hivi tumalize. Sikiliza. Ufunuo 13 tuliweza kuona jana pia wanyama wanne. Vitabu viwili peke yake ndivyo vinavyozungumza habari ya wanyama. Revelation and Daniel. Tuliona wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na tumeona mnyama wa nne ni ufalme wa Kirumi. Sasa Danieli alipenda aendelee kuonyeshwa maono hayo, mwisho wake utakuwaje. Lakini Mungu akamwambia, wewe nenda zako Danieli, maana itakapokuwa mwisho ndipo ujumbe huo utakapoendelea. Sasa ilipofika mwisho, Yohana mwanafunzi wa Yesu aliweza kuendeleza maono ya Danieli ya wanyama. Revelation 13 verse 1. Sikiliza.
Inasema hivi. Kisha nikaona mnyama, akitoka katika bahari, mwenye pembe 10,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, akaona mnyama mwenye pembe 10 na alikuwa na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na vichwa 7, na juu ya pembe zake, ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru,
na juu ya vichwa zake majina ya makufuru, Kisha nikaona mnyama akitoka ndani ya alikuwa na vichwa alikuwa na vichwa na pembe alikuwa na pembe alikuwa na pembe alikuwa na pembe 10.
ya makufuru. bahari, 7, 7 10, 10, 10,
Angalia, sikiliza, alikuwa na pembe 10. Katika mnyama wa nne kwenye kitabu cha Danieli alikuwa na pembe si ndio?
10, Ndio.
Angalia, alafu inaendelea kusemaje? Malizia chini yake nasema nini?
Inaendelea kusema hivi. Na yule mnyama niliyemwona,
Na huyu mnyama uliyemwona
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kinywa cha simba,
alikuwa mfano wa chui, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake.
Huyu mnyama akapewa nguvu na nani?
Na joka.
Joka ambaye ni shetani.
Ni shetani.
Shetani akampa nguvu
na kiti chake cha enzi.
Na tunaona mnyama anasimamia ufalme, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo huu ni ufalme wa nne ambao ufalme huu umesimikwa na shetani.
Na shetani.
Maana shetani amempatia kiti na nguvu na uwezo si ndio?
na nguvu na uwezo mwingi, mwingi, Ndio.
Huyu mnyama alikuwa peke yake amesimikwa na shetani.
Na shetani.
Haya, enda 17 nikusitue. 17 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Sasa verse 13, alikuwa peke yake. Alikuwa peke yake, amesimikwa ukiwa kama Uroma wa kipagani, Uroma wa kipagani peke yake, peke yake. Sikiliza verse 17 inasemaje?
Akaja mmoja wale malaika saba,
Akaja mmoja wale malaika saba
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
akasema, njoo, Wafalme wa nchi wamefanya nini?
Wamezini naye.
Wafalme wa nchi wamezini na Wafalme wa nchi wamezini na Hata Kenya rais wa nchi amezini naye.
naye. naye. Ukweli.
Na nitakuonyesha amezinije naye huyu mwanamke. Soma.
Nao wakao katika nchi,
Aya, atapaka nani?
Nao wakao katika nchi, wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Raia nao Wamelewa, si yako na kikombe?
Ndio.
Kwa hivyo analewesha raia, si ndio?
raia, Ndio.
Amezini na wafalme wa wa nchi, si ndio?
nchi, Ndio.
Soma.
Mstari wa 3 anasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani.
Yohana akachukuliwa kwa roho hata jangwani.
Nikaona mwanamke, ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10, 10.
mwenye vichwa 7 na pembe Na Ufunuo 13 alikuwa na pembe 10 na vichwa Kwa hivyo huyu ni ule huyo mnyama wa Ufunuo 13, Lakini Ufunuo 13 alikuwa peke yake, Kwa hivyo hili anasema mataifa na wafalme na raia alitafuta
7. 13. Peke yake. karembo mwanamke,
akatafuta karembo awaleweshe Awaleweshe raia na azini na wafalme. Aliona akiwa peke yake hataweza, akatafuta mwanamke mzuri akamweka. Akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mnyama maana yake ufalme, ufalme wa Kiroma. Mwanamke tutakuja kujua sasa hivi, usikuwe na haraka ya kwenda kwako. Si wewe unaishi hapa karibu, mimi ndio natoka mbali. Wewe usikuwe na haraka. Sikiliza, soma andiko.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Mwanamke huyu alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani
amepamba kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na lulu, Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo.
Ati nini?
Kilichojawa na machukizo.
Kumbe ndani ya hiki kikombe kimejawa kumejawa na raia wanakunywa ndani ya hiki Kwa hivyo watakunywa raia watakunywa Na inaweza kuwa ulikunywa na huna habari.
machukizo, machukizo, kikombe. machukizo, machukizo.
Hauna habari. Kwa hivyo usikuwe na haraka, ni kuonyesha kama ulikunywa ama bado Endelea.
hujakunywa. Na inasema hivi, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake,
alafu na katika kipaji, katika ndani ya mawazo yake, katika kipaji ndani ya mawazo yake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina la siri limeandikwa Babeli mama, Babeli mkuu mama Babeli mkuu mama Babeli mkuu mama Kwa hivyo huyu ndio mama wa makahaba wote ulimwenguni,
Babeli mkuu, mkuu, mama wa makahaba, wa makahaba, wa makahaba, wa makahaba. na machukizo ya nchi,
na machukizo ya nchi, maana machukizo yake yako kwenye kikombe. Mama wa makahaba, machukizo yake kwa kikombe. Angalia kitabu cha Ufunuo kinatupatia historia ya kipindi cha mwisho duniani. Kitabu hicho ndio kimebeba maisha yetu kipindi hiki cha mwisho. Angalia, huyu ndio mnyama mwenye sita sita. Huyu ndio Antichrist, huyu kipindi cha mwisho. Kwa hivyo ametafuta mwanamke ili anase wengi. Angalia sasa, mwanamke maana yake nini? Maana mnyama tumeelewa ni ufalme wa Roman Empire, si ndio?
Kirumi, Ndio.
Ulioanza kutawala mwaka wa 600, mwaka wa 168, utawala huu wa Kiroma, si ndio?
Ndio.
Mwanamke maana yake nini? Maana verse 17 ametafuta
mwanamke,
na huyu sio mwanamke wa skati kama vile unafikiria. Hapana, hiyo ni lugha ya Biblia. Anapoitwa kahaba, si hata amefanya ukahaba kama wenye unajua wewe. Hapana, ni ukahaba wa kiroho, ukahaba wa kiroho. Sasa mwanamke huyu maana yake nini na ukahaba wake ni upi? Nisaidie, kitabu ni cha Waefeso, ningekuwa umefika hapo. Sikiliza, Waefeso 5 mstari wa 22 ama ni 2:25. Sikiliza, soma.
5:25 inasema, Enyi waume, wapendeni wake zenu, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
soma. enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda Kwa hivyo maandiko yanashauri mwanamume hampende mwanamke
kanisa. kama vile Kristo anavyolipenda kanisa.
Kwa hivyo maandiko yanashauri mwanaume apende mke kama Kristo alivyolipenda si ndio?
wake kanisa, Ndio.
Wewe penda mke wako. Usiwe uko hapo umevaa vizuri, alafu tukienda kwako tunapata mwanamke amevaa raba kidole imetoka nje. Unajiita mimi ndio chairman wa bodaboda, umevaa vizuri. Tukienda kwako mwanamke amevaa singenge ni ng'ombe na imetoboka toboka. Angalia, penda mke wako kama Kristo alivyolipenda si ndio?
kanisa, Ndio.
Lakini Paulo anasema nini?
32 inasema, Siri hiyo ni kubwa.
soma. Paulo anasema siri ya kanisa ama Kristo kupenda kanisa ama mwanaume kupenda mke wake ni siri Soma.
kubwa. Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kumbe Paulo alikuwa ananena habari ya Kristo Kwa hivyo kanisa lilifananishwa kwa hilo andiko na Kwa hivyo mwanamke anasimamia nini?
na kanisa. mwanamke. Kanisa.
Ndio naona mnasemanga Yesu ni Bwana, ameniokoa Yesu. Yesu ni Bwana, Angalia, bibi wake ni nani kama Yesu ni Bwana?
ameniokoa.
Kanisa ni mke wa Kristo. Kanisa ni mume, kanisa ni mke wa Kristo, si ndio?
Ndio.
Mume wa kanisa ni Kristo. Kristo anafaa alishe kanisa kama vile mume analisha boma yake, si ndio?
Ndio.
Hiyo ndio lugha ya Biblia tuelewe.
Mume wa kanisa ni Kristo. Msaidie Wakolosai. Ama ulikuwa wapi?
Ufunuo 19:7.
Ngapi? Sikiliza.
Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja,
Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja,
na mkewe amejiweka tayari.
Mwana-kondoo ni nani?
Ni Yesu.
Harusi ya mwana na mkewe amejiweka Mwana-kondoo ni nani?
kondoo tayari. Ni Yesu.
Harusi na bibi harusi ni nani?
Ni kanisa.
Angalia, kuna mtu anielewi hapa. Hebu enda Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa pili. Sikiliza, hapa tunaacha Biblia yenyewe inajieleza. Angalia, Mungu alitumia mifano kwa ajili ya kuandika ujumbe na kupeana message kipindi cha mwisho. Tunaona mnyama ni mfano unaosimamia ufalme wa nne. Mwanamke anasimamia kanisa, lakini hii ni kanisa kahaba, maana ameitwa mwanamke kahaba. Inamaanisha alitoroka Kristo, akasema nitajitegemea peke yangu. Na alipoenda kujitegemea, shetani ndiye amempa nguvu na kiti na uweza mwingi. Kwa hivyo hili ndio kanisa la shetani, kanisa la uongo duniani. Kama kuna kanisa la uongo hapa, mama yake ni huyu. Maana huyu ni mwanamke Soma hiyo andiko.
kahaba. Wakorintho
Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili.
11 mstari wake wa pili inasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
na iseme, maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
ili nimletee Kristo bikira safi,
ili nimletee Kristo bikira bikira Kwani Kristo alikuwa anapelekewa mwanamke?
safi, safi.
Hapana. Ni kanisa safi. Paulo anazungumzia kuhusu kanisa amelifananisha na bikira Ndio unaona kwa Biblia kuna wanawake wawili.
safi, safi.
Unaposoma Ufunuo 12 utapata mwanamke mwenye mavazi ya ustaarabu. Angalia mavazi ya ustaarabu. Hebu wekelea. Ukisoma Ufunuo utapata huyu mwanamke mavazi yanasimamia haki ya Kristo. Haki ya Kristo. Mwanamke amejipamba vizuri, lakini huyu ni kahaba. Huyu ni kahaba. Kwa nini waitwa kahaba? Warumi 7 mstari wake ni wa pili. Angalia Warumi 7 mstari wake ni wa pili.
Warumi 7 mstari wa pili nasema, Kwa maana mwanamke aliye na mume,
sikiliza. kwa maana mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
Kwa hivyo mwanamke anapoolewa anafungwa na sheria na yule
mume wake akiwa hai.
Alafu
bali akifa yule mume,
lakini mume akifa,
amefunguliwa ile sheria ya mume,
amefunguliwa na ile sheria ya maana mume hayupo
mume, tena, amekufa.
Kwa hivyo anaweza enda kuoleka Soma.
kwingine. Basi wakati hawapo hai mumewe,
lakini wakati mumewe akiwa hai,
kama akiwa na mume mwingine,
akienda kwa mume mwingine, Huitwa Huitwa Maana amefanya uzinzi, amelala na mwanamke mwingine, mwanamume mwingine, wakati mumewe Na hili kanisa linaitwa kahaba, si ndio?
huitwa mzinzi. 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 ako hai. mzinzi, Ndio.
Maana mumewe
ako hai.
Si mume wa Kristo, mume wa kanisa ni Kristo.
Ndio.
Anafaa ongoze kanisa.
Ndio.
Lakini huyu ameitwa Kwa hivyo duniani kuna makanisa ngapi?
kahaba. Mawili.
Kuna kanisa kahaba na kanisa la Mungu.
Ndio.
Makanisa ngapi?
Mawili.
Sasa wewe utajiuliza uko wapi? Angalia, ndani ya kanisa la Kristo ama kanisa hili kahaba hili. Sikiliza. Sasa hili kanisa ni gani duniani? Si lazima tufichue siri?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hebu rudi Ufunuo 13 mstari wa kwanza, tuanze kuchunguza. Tuanze kupima ni kanisa gani hili, ama tufanye hivi. Angalia. Angalia, tufanye hivi kwanza. Huyu amevikwa mavazi
mazuri.
Mavazi Mavazi Lakini huyu ako na mavazi ya kikahaba, si ndio?
mazuri. mazuri. Ndio.
Angalia. Najua lazima tufundishe watu.
Ukweli.
Angalia. Kwa hivyo mwanamke anasimamia kanisa la Mungu duniani. Mwanamke anasimamia kanisa la Mungu
duniani.
Ndio naona Mungu anasema hivi. Hebu nisaidie Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Sikiliza. Angalia 2 mstari wake ni wa 9.
Timotheo wa kwanza
Kanisa la Mungu duniani.
La shetani. Makanisa ni mawili, limebebwa na ufalme, church and state, church and state. Angalia, soma andiko.
Inasema hivi, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Ehe, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri, nzuri, nzuri.
pamoja na adabu pamoja na adabu Lakini huyu amevaa mavazi Kwa hivyo huyu na yule mwanamke kahaba wanaingia
ya kikahaba. Wanaingia shimo moja.
Ligi moja, si ndio?
Ndio.
Maana amevaa mavazi ya kikahaba, mwanamke kahaba. Angalia, vivyo hivyo wanawake wa Kikristo, wanawake wa Kikristo wanafaa kuvaa mavazi ya ya maana wanatumika kwa mfano wa kulinganisha kanisa la Mungu Kwa hivyo wao wanapokuwa kanisa la Mungu lazima wavae mavazi ya adabu, si ndio?
adabu, adabu, duniani. Ndio.
Lakini angalia vile wanavaa leo. Huyu ni mwanamuziki, huyu gospel singer, huyu kwa kanisa, huyu na kahaba hakuna tofauti. Angalia, huyu ni kahaba, rudisha. Angalia, huyu ni kahaba wa 1987, at least alikuwa anavaa vizuri, hata ungejua kama ni kahaba. Lakini huyu hatari kubwa. Na hivi ndio watu wanavaa leo, wamedanganyika. Sasa mwanamke anafaa avae mavazi ya ya heshima, maana amefananishwa na kanisa la Mungu.
heshima, la Mungu,
Angalia, lakini leo Wakristo wanasema my dress my choice, my dress my choice.
my choice,
Sivyo ndio wanasema?
Ndio.
Msiniulize, maisha ni yangu, mimi sipangwingwi. Alafu Jumapili unamwona kanisani, tunaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Na wamekataa kutii Mungu. Wale watakaoenda mbinguni wametii maagizo ya Mungu katika Katika maandiko.
maandiko.
Angalia, angalia, Mungu anaendelea kusema haje. Hebu malizia hiyo andiko kwanza. Sikiliza.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 2:9.
Soma.
Vivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
na wakuwe na adabu nzuri, wakuwe na moyo wa kiasi, ati ati Lakini leo leo Biblia inasema nini?
wamesuka, wamesuka. Si kwa kusuka nywele.
Lakini leo Leo kuna mwanaume hapa anahangaishwa 4,000 kila mwisho wa mwezi.
wamesuka.
4,000 kila mwisho wa mwezi. Angalia, kila mwisho wa mwezi 4,000. Yaani pesa ya kununua mahindi gunia. Sio inaweza nunua mahindi gunia hiyo. Msomaji, si 4,000 inaweza nunua mahindi gunia?
Mwalimu, Ah, huku ndio.
Si ndio?
Ndio.
4,000 zinaishia kwa kichwa. Amenunua manywele ya farasi, amenunua manywele za Wahindi. Angalia, anaweka kwa kichwa, anaona sasa niko sawa. Angalia, mwanamke anafaa baki na nywele yake asili. Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nafikiri ni 7:14, 7:14, Wakorintho wa kwanza. Mtu yoyote ambaye hatadharau vile Mungu alivyomuumba anamkosoa Mungu na atakuja kuhukumiwa. Angalia, leo wanasema hapana, wacha tuongeze manywele, hizi zetu hazitoshi. Wanachukua ingine wanashikanisha, wanaanza Wanaambia Mungu, ungetupatia nywele kama hizi za blue, ungetupatia nywele kama hizi za white.
kufunga.
Wengine wanapaka paka dye, wanamkosoa Mungu. Hiyo ni makosa, tubu, achana nayo. Sikiliza vile Biblia inasema, soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 11:14.
Sikiliza.
Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi?
Hayo maumbile yenyewe hayafundishi
ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake,
lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu,
lakini mwanamke akiwa na nywele
ndefu ni fahari kwake.
Ni fahari Akiwa na nywele ni fahari Ameambiwa ashuke?
kwake. ndefu kwake. Hapana.
Ameambiwa kuwa na nywele ndio Kwa hivyo mwanamke unatengeneza nywele zako, si ndio?
zake ndefu. Ndio.
Unatengeneza nywele zako zikuwe kama fahari kwako. Angalia Timotheo, Petero Petero 3:3.
3:3.
Sikiliza. Huyu mtoto alikufa kwa sababu ya kushuka nywele. Angalia, na wanakuanga na taabu wakati wameshuka, kichwa inauma, hawalali. Unasikia mtu anatembea kwa barabara akigonga gonga kichwa hivi, akigonga gonga hivi. Sasa unajitabisha kwa nini? Maumbile hayataki hivyo.
Baki na your natural beauty hair. Salia na nywele yako nzuri. Angalia. Soma hiyo andiko.
Petero wa kwanza 3:3 inasema, kujipamba kwenu
Na iseme, Mungu anaambia wanawake kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani ati ati, Lakini leo ndani ya kanisa wamefanya nini?
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele. Wamesuka manywele.
Leo kuna manywele zimeokoka kwa kanisa, zinaimba kwaya pale mbele, bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake nywele zinacheza cheza, nywele zinacheza cheza, wengine wameweka mawigi, zimeokoka mbele za Mungu, machukizo mbele za Mungu.
Yake Yesu
Maandiko yanasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Soma.
inasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, nywele, nywele.
Kusiwe, yaani kushuka, kushuka. Mungu amekataza kushuka, Mungu amekataza kushuka.
Nywele, nywele.
Sasa mwenye hata sikia hiyo, ngoja upatane na Mungu siku ya mwisho. Na wanawake wa zamani walikuwa wanashuka. Siendelee na hiyo andiko, tuone.
Endelee kusema hivi,
Hapo hapo tuteremka.
na kujitia dhahabu,
Wengine wanajitia si ndio hii kwa masikio, lakini hii si dhahabu.
dhahabu.
Siku hizi hawana pesa ya kununua dhahabu. Siku hizi ni plastic, mabati na miti natengenezwa vizuri, wanavaa earrings, wanatoboa. Angalia vile anavyojitoboa leo, angalia mabati kwa kujipamba kwa dhahabu.
Inasema hivi, na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya thamani,
Soma. Na wanavalia mavazi ya dhamani.
bali kuwe utu wema wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Soma. Soma. Alafu maana hivyo
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
wanawake watakatifu walishuka nywele, walijitia dhahabu, walitoboa masikio.
Hapana, hapana, hapana,
Lakini leo kuna masikio yametobolewa ndani ya kanisa na inaimba kwaya, si ndio?
ya kanisa na imeokoka.
Na mwingine ni bibi wa pastor. Watu warudi kwa misingi ya kweli. Angalia mavazi ya Mkristo ndio haya. Mama, fundisha mtoto wako kuvaa hivi, naye atakapokuwa mtu mzima atajua mavazi yake. Lakini leo napata wamama wanavalisha wasichana matroza, si ndio?
Ndio
Nisaidie Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Muko na kesi, muko na kesi mbele za Mungu. Angalia, wavae mavazi ya adabu, mavazi ya adabu. Mwanamke kivaa hivi inampendeza Mungu na hata anaheshimika, anaheshimika. Lakini yule ambaye amevaa mavazi ya kikahaba, utasikia bodaboda wanasema saa yote. Akiingia kwa gari, dereva anamuona wa kwanza, anamwambia kuja kaa hapa mbele, sikiliza. Lakini mwenye anavaa mavazi ya adabu ataheshimika, maana watamuogopa, wajui kama ni mke wa ama ni msichana, wanaogopa.
wa mtu.
Sisome andiko, sikiliza.
Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5.
Inasema haje?
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo na
mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, mwanamke, mwanamke.
wala mwanaume asivae mavazi ya asivae mavazi ya. Alafu hawa ni wanaume, si ndio?
Nao ni wanaume wa leo.
Hawa ni vijana wa university siku hizi. Siku hizi university kunafanyika vituko. Hawa ni mashoga hawa. Navaa skati. Mungu amesema mwanaume asivae skati, naye mwanamke asivae longi. Lakini leo watu wanasema, mpaka wachungaji wa leo wanaambia hapana, wewe kuja kama ulivyo. Mungu anaangalia roho, aangalii mwili. Si hivyo ndio wanaambiwa leo?
Ndio,
Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 19. Sikiliza. Mungu anajali mwili wako, na mwili wako ndio utakayofanya roho yako ichafuke ama ukose uzima wa kiroho, uzima wa milele. Mwili huu wenye mnasema Mungu angalie mwili, unaweza fanya uharibu uhusiano wako na Mungu, mwili. Ndio unaona Adamu na Hawa walipokula tunda walijifunika mavazi ya matawi. Mungu aliwaambia hapana. Si aliwaambia wachinje kondoo wajifunike mavazi ya kondoo, na mavazi ya kondoo ikaanza kuvaliwa wakati huo, si ndio?
ndio, ndio.
Mavazi ya kustiri uchi wao, matawi ingestiri uchi wao. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema hivi: hawa hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu.
19 Na iseme, hawa hamjui ya kuwa Kwa hivyo mwili unabeba roho wa nani?
Roho Mtakatifu aliye ndani yetu.
Si ndio?
Ndio.
Soma.
Mliyepewa na Mungu.
Tuende.
Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Kwa hivyo miili yetu sio mali yetu wenyewe.
Wenyewe.
Mwili wako sio mali yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Soma.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kwa hivyo tunafaa kumtukuza Mungu katika miili Tumtukuze Mungu katika miili Tumtukuze Mungu katika miili Huyu mwenye amevaa hivyo anamtukuza Mungu?
yetu. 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 Hapana.
Kwa hivyo leo kuna watu wamejitengenezea moto wa jehanamu bila kujua, Angalia.
Wa jehanamu bila kujua.
Angalia. Mungu asaidie. Mwanamke anafaa kuvaa mavazi ya kujistiri, maana amefananishwa na kanisa la Mungu.
ya kujistiri,
Angalia. Angalia. Angalia, angalia. Aweka huyo mnyama Ufunuo 17 tunapokaribia kumaliza sasa. Sikiliza. Na hawa sungenitafutia hata hawa SDA. Leo SDA waliopewa ujumbe nao wameridhia mwanamke Jezebel, mama kahaba, wanavaa mavazi ya kikahaba. Angalia. Tafuta, tafuta. SDA nao, angalia, hii ni master guide. Hawa ni wanaume. Angalia. Na hii ni njia moja ya kuentertain ushoga hizi. Imeshika mpaka madhehebu. Angalia. Ndio hawa ni wa SDA nao. Sikiliza. Tafuta ingine, tafuta ingine. Ndio hawa. Angalia.
Akona hata kitambi.
Angalia. Master guide ndio hawa. Sikiliza. SDA ya zamani na SDA ilijulikana kushikilia mafundisho ya Ya kweli.
kweli.
Hii ni kikosi kinaitwa Pathfinder, si ndio?
Ndio.
Siku hizi wanavaa manguo za ajabu. Wanavaa manguo za ajabu. Tafuta picha kwanza. Ili tutakuja kesho kuangalia. Sikiliza. Wanavaa mavazi ya ajabu leo. Wameacha misingi yao ya Ya kweli.
kweli.
Angalia. Mavazi ya kutisha. Mavazi ya kutisha. Wameanza kurudi Misri. Wameanza kurejea Misri. SDA ya zamani hawakuwa wanavaa mavazi kama hii. Hapana. Walikuwa wanavaa mavazi ya adabu na walijulikana kama watu wenye mavazi mazuri. Lakini leo wanashuka manywele, leo wanavaa kama makahaba. Kwa hivyo mwanamke huyu amefaulu kuwanasa wengi. Mwanamke wa Ufunuo 17 amefaulu kuwanasa wengi, na wengi wamelewa, kikombe chake wamekunywa, si ndio?
wamekunywa, Ndio.
Haufai kukunywa kikombe cha huyo mwanamke. Mwanamke huyo haufai. Maana kenye kiko kwa mafundisho, kenye kiko kwa hiyo kikombe yake ni mafundisho yake ya uongo. Imeitwa machukizo. Imeitwa machukizo ya washerati wake. Kwa hivyo hiyo ni mafundisho ya uongo yenye analisha watu. Angalia. Kama kuna mtu atakuwa na swali lolote kwa yote ambayo tumejifundisha, naomba aweze kukaribia hapa. Kuna mtu yote mwenye ako na swali? Swali lolote nakaribia hapo tunapoelekea kumaliza. Angalia. Haufai kuweka hapa mdomo. Huyu mwanamke wa Ufunuo 17 usikubali kukolewa hapa. Na huyu ndiye amenasa makanisa mengi ulimwenguni. Huyu nisaidie Ufunuo 2 mstari wake ni wa 18. Amenasa mpaka SDA. Angalia. Ndio naona sisi tulipoona uovu umeingia SDA tulikemea na tukafukuzwa huko. Sisi tunaitwa wana matengenezo. Seventh Day Adventist Reformer. Sisi tunaitwa wana matengenezo wa Adventist wa Tunarudisha watu kwa misingi ya Maana wa Sabato wamerudi Misri.
Kisabato. kweli. Wamerudi Misri.
Wamerudi Misri. Ama tuwawekee, tuwaonyeshe. Tuweke video moja hapo one. Angalia. Angalia. Tafuta hiyo video ya. Tafuta.
Ndio hizo.
Huyu anaitwa Ted Wilson, kiongozi wao. Huyu.
Ni kiongozi wao anaitwa Ted Wilson. Angalia vile amevaa akiwa na mke wake. Hapa walikuwa ni Botswana, si ndio?
Ndio.
Wamevaa. Sasa hapa mwanamke ni nani? Wanakaa ni shosho wanne hapa. Na hapa kuna wanaume wawili. Angalia. Sikiliza. Hii ni uasi. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Hii ni uasi. Soma hiyo andiko. Sikiliza.
Inasema hivi,
tuliposoma hiyo andiko tukajua hii kanisa limebadilika, si kanisa la awali. Hii ni kanisa mpya. Wamebaki na jina SDA, lakini mafundisho yao ni mpya, imebadilika, imechange. Sikiliza, soma andiko.
Inasema hivi, wanyamaze.
watoto Soma andiko.
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
mwanamke naye mwanamume Ni mimi nimesema?
Hapana.
Si ni Biblia?
Ndio.
Inapiga marufuku mwanaume kuvaa mavazi ya na hawa ni viongozi wa kanisa wamevaa mavazi ya
mwanamke, mwanamke.
Alafu niambie niendelee kukaa hapa? Siwezi. Wekelea ingine. Sikiliza. Maana mwenye tavaa hayo mavazi, chini yake namalizia ikisema mwenye atavaa mavazi ambayo si ya maumbile yake, atakuwa amefanya Ni machukizo mbele za nani?
inasema hivi, machukizo. Za Bwana Mungu wako.
Sasa mimi nikae mahali ambapo kuna machukizo, itawezekana?
Iwezekani.
Siwezi. Ndio maana tukajitenga na wao. Tunaitwa wana matengenezo wa Adventista wa Sikiliza.
Kisabato.
Wekelea hiyo pia, ama hiyo laptop na hang. Siweke basi. Kuna hiki kikosi hiki kinaitwa Pathfinder. Unaona wameshika manywele. Unaona vile wamevaa
ndani ya kanisa.
Umeona vile wamevaa?
Ndio.
Umeona vile wamevaa? Angalia.
Ndani ya kanisa wanaimba hivyo.
Tafuta ingine. Kama hiyo laptop inasumbua, utafuta laptop ingine. Sikiliza. Hiyo kikosi kinaitwa kikosi cha Pathfinder, kimebadilisha vijana wa Kiadventista. Vijana wa Kiadventista wa leo si kama wa zamani. Wa leo wako na tabia za ajabu ajabu. Siwekelee hii. Siku hizi wana dance mpaka hii kikosi. Alafu nasikia wanacheka watu wa Jumapili. Nyinyi mnacheza na hao pia wako na staili yao. Wekelea ingine. Weka ingine. Angalia. Tako niekee Pathfinder hizo mapicha zao. Sikiliza. Tunapomalizia.
Hiyo ni SDA kanisani.
Sasa hii ndio uasi ambao umeharibu SDA ya leo. Tunaona haufai kupatikana hapo. Sikiliza. Na kama uko hapo ujipange vile utakavyotoka. Kama sisi vile tulitoka. Hii kikosi kinaitwa kikosi cha Pathfinder. Hawa. Hakuna mahali Mungu amesema wakuwe na kikosi kama hiki, wala hakuna andiko.
Wala roho ya unabii hakuna. Ellen White nabii wao hajawahi waambia vitu kama hivi. Kwanza aliwaonya. Aliwaonya. Msome hiyo kitabu 12 MR. Utapewa simu hapo tusome hizo vitabu zao. Sikiliza, walionywa. Sikiliza vituko zenye wanafanya hao vijana. Angalia. Alafu tayarisha Yeremia hii na mstari wake wa 21. Wekelea. Wekelea ingine. Leo wana march. Angalia. Yaani tukienda kwa chief tunaona marching. Tukiingia SDA tunaona marching. Wameiga tabia za dunia. Tofauti iko wapi?
Hakuna.
Vijana wa kanisa wanafaa wafanye hivi ama wajifundishe neno la Mungu?
Wajifunze neno la Mungu.
Si Mungu alisema kwa maandiko. Hebu enda Kumbukumbu la Torati kwanza. Nafikiri ni 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 7, angalia. Wana machi. Sasa vijana leo wanajazwa machi badala ya neno. Sikiliza. Tafuta ingine.
Inasema hivi.
Soma.
6:6.
Soma.
Na maneno hayo ninayokuamuru leo,
Mungu anasema maneno yake anayoamuru kanisa lake. Soma.
yatakuwa katika moyo wako,
Yakuwe katika moyo wako,
nawe uwafundishe watoto wako.
Kwa hiyo watoto wanafaa wafundishwe nini?
Neno la Mungu.
Lakini leo watoto wanafundishwa Marching ya Wanafundishwa marching ya Si ndio?
Marching. ya kijeshi. ya kijeshi. Ndio.
Hawa ni master guide. Pia nao wanapewa mafundisho ya kijeshi hawa. Kwa hivyo kanisa lilioana na dunia. Kanisa la SDA leo linalindwa na majeshi. Wekelea hii kwanza. Tumesikia sauti ya tarumbeta pale, si ndio?
Ndio, ndio.
Sauti ya tarumbeta na walikuwa na bendera.
Na bendera.
Wacha tuulize Biblia kama inakubali. Kwa nyumba ya ibada msiwahi fanya kitu ambacho
hakijaandikwa,
maana shetani anawinda kanisa la Kwa hivyo lazima tukue macho.
Mungu.
Wakati tutafanya kitu ambacho hakijaandikwa, hiyo ni dhambi. Sikiliza, soma hiyo kitabu.
Yeremia 4:21 inasema,
weka hiyo matarumbeta wewe. Sikiliza, soma hiyo.
Nione bendera hata lini?
Mungu anasema niione bendera hata Niione bendera Leo Pathfinder wanabeba bendera.
lini? hata lini?
Unasikia ikiwa ni siku ya ibada, unaona mtoto anakuja na bendera ameinua hivi, anaenda anaenda mpaka mbele ya madhabahu
anaisimamisha,
na wanaimba wimbo wa taifa ndani ya kanisa. Mabendera, angalia, wanabeba mabendera. Sikiliza, soma.
Inasema hivi, nione bendera hata lini?
Nione bendera hata lini?
Na kusikia sauti ya tarubeta.
Hii sauti hii Mungu apendezwe nayo. Sauti ya tarumbeta, sauti ya tarumbeta, niisikie hata lini?
ya tarubeta, ya tarubeta, Hata lini?
Weka pause.
Kwa maana watu wangu wapumbavu.
ni Kwa hivyo ukisikia mahali kuna ibada ya masauti ya tarumbeta na mabendera, Mungu anasema ni wapumbavu.
Ni wapumbavu.
Mbele za nani?
Hawanijui.
Mbele za Mungu ni wapumbavu.
Ni wapumbavu.
Tena Hawamjui nani?
hawanijui. Mungu.
Hawamjui nani?
Mungu.
Sio ni Biblia imesema?
Ndio.
Kwa hivyo hawa na Salvation Army hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Maana Salvation Army nao wako na mabendera, na wako na Si wanakuanga na marching yao, wanavaa nguo nyeupe wakimarch, si ndio?
wako na mabendera tarubeta. Ndio.
Hakuna tofauti na SDA wa leo. Na Biblia inakataa. Hiyo Biblia inakataa. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Kanisa hili lilifaa libebe ujumbe, lifundishe nchi, lifundishe watu ukweli, lakini badala ya kufundisha kweli wameungana na dunia leo. Vitu zenye zinatendeka hapa ni za ajabu. Sasa kama vitu zenye zinatendeka hapa ni za ajabu, unafaa ufanye nini? Kwanza ulipata hiyo quotation 12 MR.
Yes.
Soma 220.3. Sikiliza. Tunasoma mpaka vitabu zao. SDA sianze kunikasirikia hapa ati tumeingilia Pathfinder yao. Si mimi. Ni Biblia imesema Mungu apendezwe na bendera na mko naye. Biblia imesema Mungu hataki kusikia tarumbeta na mko naye. Sikiliza. Nabii wenu naye anasemaje? Sikiliza, Ellen White anasema aje? Soma hiyo.
Inasema hivi, Wakati kanisa linategemea gwaride, Ndio.
Si ni gwaride? Parade, gwaride, parade, gwaride. Wakati kanisa linategemea parade,
sherehe na kujionyesha,
sherehe na maonyesho na kujionyesha,
hakikisha kuwa utakatifu wa ndani unatoka.
Utakatifu ulishatoka hapo. Ndio unaona leo wanavaa kama vile wanataka, si ndio?
vile wanataka, Ndio.
Hakuna tofauti na watu wa dunia leo, wa SDA ya leo. Enda utafuta SDA wa zamani, miaka ya 2000 kurudi nyuma, walikuwa wanavaa mavazi ya adabu, walijulikana kama watu wa maandiko. Lakini wa leo watoto wao wameuawa kwa hizi michezo.
Gwaride.
Wanapelekwa huko kufundishwa hizi, si maandiko, si kufundishwa roho nabii, ni hizi tu, hizi ndio wanafundishwa. Wanakuja wakiwa wanajua marching, alafu wanaitwa pathfinder, yani watafuta njia. Yani walisahau ya kwamba Kristo ndio njia, wao wameanza kutafuta njia.
Njia.
Sikiliza. Kwa hivyo kipindi cha mwisho madhehebu yote yameshikwa na mwanamke kahaba wa Ufunuo 17. Amewanasa. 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 Mpaka SDA imenaswa. Kwa hivyo kama amenaswa, wewe unafaa kufanya aje? Nisaidie Ufunuo 18. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha niwaambie jambo moja. Usiwahi chukia ukweli, hata kama unafanya kitu ambacho hakiendani na ukweli, lakini umesikia ukweli. Usiwahi dharau ukweli kwa sababu wewe umezoea kufanya kitu ambacho si cha kweli. Ni heri ukubaliane na hiyo kweli, uombe Mungu akusaidie vile utakavyoishi kulingana na hiyo ukweli.
Amina.
Lakini usipinge. Unajua kuna mwingine ameanza kukasirika hapa kwa sababu tumeingilia imani Imani yake.
yake.
Angalia. Ni heri wakati umeambiwa makosa yako ukiambiwa, kubali. Kubali, upige magoti uombe Mungu, useme yenyewe hii ni makosa. Naomba Mungu unisaidie niwachane nayo. Huyo ndio mtu wa Mungu. Lakini wakati utakapofanya moyo wako mgumu, wewe na shetani hakuna tofauti. Mimi ukiniambia makosa yangu nikuje, na ndio nimeona nimesema kama kuna mtu ako na swali akaribia hapo, aniambie mbona umesema hivi, hapa iko aje? Tunafundishana. Nikiona makosa yangu niko tayari kurekebika. Maana si mimi niliandika Biblia, si mimi nilianzisha imani. Imani ni Yesu alianzisha.
Alianzisha.
Kwa hivyo sisi tunasikiliza vile alivyosema katika maandiko, Tunafuata kama alivyosema katika maandiko.
Katika maandiko. Maandiko.
Nisaidie Warumi 14 mstari wake wa 25, 23. Angalia. Watu wamejidanganya kipindi hiki cha mwisho. Wamejidanganya wakisema kwa sababu kuna kanisa hapa, kuna kanisa hapa, kuna kanisa hapa, ni kanisa za Mungu zote. Uongo. Kati ya makanisa mingi yanayopatikana ulimwenguni, kanisa moja tu ndio la Mungu, zinginezo za uongo na za shetani.
za uongo,
Sikiliza.
Inasema hivi,
SDA ya zamani walijulikana kwa kushika ukweli na logo yao, their banner. Walikuwa wanaweka the three angels message kitambo, lakini leo wanaweka hii
ya Roma.
Sikiliza, na nabii wao aliwaambia wasiwahi badilisha hii, lakini leo wamedharau hata nabii wao, wameweka hii leo. Na nabii wao pia alisema wakati mtakapoona bana hii imeondolewa, mjue ya kwamba hiyo ni SDA mpya. Na saa hii tunaona. Kwa hivyo hii ni SDA mpya. Vitendo zao leo katika ibada ni mpya. Sikiliza. Mambo ya imani haibadiliki. Sikiliza. Na haufai kufanya kitu kwa ibada ambacho hakijaandikwa. Hiyo ni siri na kuibia. So usome hiyo andiko.
Waebrania, Warumi 14 mstari wake ni 23.
Inasema kila
hivi, lakini aliye na shaka, kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani.
lakini aliye na shaka katika alafu
Na kila tendo lisilotoka katika imani,
na kila tendo lisilotoka katika imani Kila tendo lisilotoka katika imani ni nini?
ni dhambi. Ni dhambi.
Ndio unaona tunaposema SDA imeasi, kuna tendo la Pathfinder, la marching, si ndio?
Ndio.
La kuinua mabendera, si ndio?
Ndio.
Tunauliza limetoka kwa imani?
Kama halijatoka kwa imani, maandiko imesema ni nini?
Hiyo ni dhambi.
Ni nini?
Dhambi.
Ni nini?
Dhambi.
Hivyo. Ni wangapi wanasema wako tayari kujua ukweli? Kwa ishara ya mkono. Inua tu mkono, usiogope. Mungu awabariki sana. Niko karibu kumaliza, dakika kama 5 tunaomba tunamaliza. Sasa hapa tutakuwa tunajifundisha ukweli kama ulivyo katika maandiko. Kama unapenda ukweli, hii ni mkutano yako. Lakini kama unachukia ukweli, ni heri uende ukalale. Maana hapa tutasema ukweli na utaumia Bure.
bure.
Unaona vituko leo.
Hawa ni SDA hao.
Hawa ni vijana hawa wa SDA wanafundishwa leo acrobatic.
Wamesahau Biblia.
Haya. Sasa michezo. Najua ukipatia mtoto michezo hata wai concentrate na neno la Mungu. Mchezo kwa wingi. Na hiyo ndio shetani ametumia kunyang'anya wazazi wa Kiadventista watoto. Amewanyang'anya kwa hizo michezo. Marching, mtoto anajifundisha vitu ambazo hazitamsaidia kuhusiana na uzima wa milele. Hazina maana.
Kitabu chao.
Kwa hivyo usikubali kuingia hapa na hili kanisa. Sasa watu wanafaa wafanye haje? Hebu nisaidie kwanza. Nafikiri ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 16. Kanisa hili haliwezi likabadilika tena. Kanisa hili haliwezi likabadilika tena. Ili leo ukiwa hapa uwahubirie ukweli, uwaambie hii haifai, watakuita offshoot. Watakwambia wewe umeasi kanisa letu. Lakini umekemea mambo ambayo wanafanya ambayo si ya kweli. Kwa hivyo hawakubali makosa yao. Sasa kwa sababu hawakubali makosa yao, na kuna bado baadhi ya madhehebu ambayo haikubali makosa yao. Sikiliza. Hii ni uasi, na SDA hawajakubali kama ni uasi. Wanatetea dhambi yao. Wanatetea dhambi yao. Hebu ekelea hii alafu tusome hiyo. Pathfinder iko na nembo ya kisu. Sijui ni kisu ya nani. Na hii ni mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu. Hapa unaona wamesimika bendera tayari. Hapa ni kwa kanisa ndani, wanashukisha bendera yao. Hawa ni wanajeshi. Tunaona ni kwa kanisa ndani, mpaka watoto wadogo. Naona washirika ndio hapa, ni kwa kanisa ndani. Sasa hawa watu wanaonyeshwa nini? Kanisa mzima inaangalia hii, inalishwa nini? Wazazi wao wanafaidika na nini kutoka kwa hii hizi macho? Angalia uasi, uasi ndani ya SDA. Hii ndiyo imefanya SDA Roho wa Mungu anatoka. Leo SDA wameenzi hii kikosi, wamesahau Biblia, kuenzi Biblia. Hii ndiyo imepewa kipaumbele. Unasikia ati hii wiki ni ya Pathfinder, si ndio? Ati Sabato ya Pathfinder.
Sabato ya Amo, Sabato ni ya Bwana ama ni ya Pathfinder? Sabato ni ya nani? Msomaji.
Ni ya Bwana.
Sinafai kuwa ya Bwana.
Ndio.
Lakini leo wamebadilisha, badala ya kuwa ya Bwana, na Sabato ya Bwana inakusanya watu wote, wajakazi, watumwa, waingie kwa ibada ya Mungu. Lakini leo wameipatia specific watu fulani. Hii ni ya Hamo peke yao. Hii ni ya Pathfinder peke yao. Leo vituko. Soma andiko tumalize.
Wakorintho wa pili 6:14 inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Soma. Mungu ametukataza, ametuambia tusifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Amini.
Hawa wamekubali, hawa wamekataa ukweli wao, si ndio?
Ndio.
Hakuna mahali wanasapotiwa wafanye hivi, wakuwe na kikosi cha Pathfinder, hakuna mahali. Tumeona mnyama wa nne na kanisa lake, mwanamke kahaba ndiye ambaye amebadilisha kweli ya Mungu na amepatia hawa hii pia wakakubali.
Ya Mungu, Wakakubali.
Kwa hivyo hawa wamekataa kuamini kweli ya Mungu. Mungu anasema msikae pamoja nao, msikubali kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Tunafaa tuende pamoja na wale ambao wameamini Soma.
kweli. Kwa jinsi sivyo sawa.
Soma.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Soma.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Soma.
Au yeye aminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
na yeye Twende.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Soma.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu Soma.
aliye hai. Kama Mungu alivyosema.
Soma.
Ya kwamba nitakaa ndani yao.
Kwa hivyo Mungu anafaa kae ndani yetu na anakaa ndani ya watu walioamini.
Amini.
Hawa wameamini.
Hapana.
Wamepinga kweli za Mungu.
Za Mungu.
Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa hapa.
Hawezi.
Soma.
Inasema hivi, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea.
Mungu anafaa tembeka ndani yetu.
Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Soma.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Mungu anaita watu watoke sehemu ya Kwa hiyo tokeni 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 Ni wangapi wako tayari kutoka kwa uongo?
kuasi. kati yao, kati yao, kati yao, kati yao.
Ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wangapi wako tayari, wako serious kutoka katika uongo? Anasema nikijua ukweli mimi nitafata ukweli, nitoke kwa uongo.
Kwa uongo.
Maana maandiko yanasema tokeni kati Soma.
yao, Mkatengwe nao.
Mungu anakutenga nao. Kwa hivyo ukweli utakaposikia, ukweli utakutoa huko. Lakini wakati utasikia ukweli uendelee kukaa huko, utaangamia pamoja na Tokeni kwake.
wao. Inasema hivi, tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
tokeni kati yao, mkatengwe nao, Asema nani?
Bwana.
Kumbe ni nani anasema?
Ni Mungu.
Anasema tutoke mahali ambapo si pa Tutoke.
Si pa kweli.
Angalia. Lakini mwingine anakuambia hapana, wewe ni kanisa la Mungu, kanisa letu ni mzuri, ni la dhahabu. Wewe kanisa hata kama ni la dhahabu na mahubiri yenye kwa hapo ndani kama si ya kweli, hiyo na dhahabu yenu mtaenda motoni. Kenye kinafanya liitwe kanisa la Mungu ama waitwe waaminio ni kwa sababu ya ukweli.
Ya ukweli.
Ni ya ukweli. Ni wangapi wanasema wako tayari kutetea ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Hapo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaishi kipindi cha mwisho. Lazima kila mtu ajue ukweli. Maana watu wakikosa kujua ukweli watapotea,
watapotea, watadanganywa,
watadanganywa. Mimi ningependa niombe na watu ambao wako serious, ambao wanasema nataka kuelewa kweli, nataka kujitenga na system za uongo. Hii ni system moja tu tumeguza. Tumeguza. Kuna mingi, kuna makanisa mingi taingilia kesho. Na msiondoke kwanza, wacha tuombe ndio tuende. Hii si mkutano ya Raila ya siasa. Hii ni mkutano ya mahubiri. Angalia.
Nitafanya
Angalia. Kwa hivyo tunawakaribisha tena siku ya kesho kwa mkutano huu, tunapoendelea kujifundisha ukweli na kuanika ukweli na kuanika uongo. Tunaanika ukweli, tunaanika uongo. Hata mpaka Waislamu wametuahidi watakuja kesho hapa. Kwa hivyo kesho saa 10 Tuko na mjadala na wao.
tuko na mjadala.
Je, Yesu ni mwana wa Mungu?
The message is given.
Weka pause kwanza. Yesu ni mwana wa Mungu? Kesho mada yao. Maana Waislamu wanasema si mwana wa Mungu. Hiyo kesho. Kesho ndio tutajua ukweli uko wapi. Kuanzia saa 10. Tukimalizana na hao hapo tunaingia sehemu ya unabii.
Kuangalia hapa. Kwa hivyo usikose kwenye hii mkutano. Ni wangapi wanaahidi watafika siku ya kesho? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni heri utumie muda huu, tuko hapa takriban siku 4. Siku hizi jisacrifice, siku 4 hizi ufike kwa ajili ya kujifundisha ukweli. Na usijifundishe tu alafu nyamaze upotee. Hapana, ukuwe na decision, ufanye maamuzi. Maana wakati wa mwisho Mungu atakapokuja atakuuliza, je, ulijua ukweli? Ulihubiriwa? Ulifanyaje? Kwa hivyo tengeneza uhusiano wako na Mungu ukiwa hai. Maana ukiwa umekufa hautatengeneza uhusiano wako na Mungu. Wacha tuombe, alafu kesho tuweze kurudi tuendelee na mafundisho yetu. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Tunashukuru maana nafasi hii tumejifundisha mengi. Yote ambayo umenena katika maandiko yako matakatifu tunaomba tusaidie tuweze kuyashika. Waliosimama hapa wamejitokeza kwa ajili ya kusikiliza. Nena na mioyo yao, waonekanie ili wasije wakapotee. Mfalme, tujalie neema ya kesho ya kukutanika tena kwa ajili ya kujifundisha ukweli wako. Ambatana nasi tunapoondoka, tunapotembea, tunatembea kwa gari zilizotengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunaomba utulinde barabarani, utuepushe na mipango mibaya, utulinde tutakapofika salama. Tutakushukuru na kulihimidi jina lako. Tulinde, utufunike na mabawa za malaika wako watakatifu. Zaidi ya yote ukatukumbuke katika mahitaji yetu. Kuna watoto wako wanahitaji kazi, watoto wako wanahitaji kuona mibaraka katika maisha yao. Fungua milango, Mungu aonekanie. Zaidi ya yote waandae mioyo yao kwa ajili ya kupokea kweli utakaonena mahali hapa. Simama nasi na yote yatendeke kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Mungu awabariki sana na tupatane siku ya kesho.
Royo ya mapema twina mjadala na Muislamu itobo.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.